Yake duniani hapa kulingana na mifumo yao huku, wengine mifumo yao huku, wengine hivi, kila mtu anapilika pilika zake township.
Au ndo ile kupanga ni kuchagua.
Eh, wewe, je, umechagua nini? Kipindi unaamshwa asubuhi nenda shule kwa unaenda. Au nenda shule unaenda zako nyala kulala huko.
Au
Unajificha afu sasa unalaumu wazazi niambie.
Bwana, mwaka mpya, mambo mapya, Simba inashusha vyuma.
Alienda hospitali kwa sababu aliumia mguu, alikuwa achiba. Kwa hiyo kashapona karudi nyumbani. Kaenda katibiwa, kapona narudi nyumbani, si ndio? Na kweli kipindi anaenda Yanga tuliongea maneno mengi. Hakuna shabiki wa Simba au watawa au wa Yanga mchezaji labda atoke Yanga aje Simba afu akamuongelea mazuri. Sisi wenyewe hakuna, hatuna yaani hatuna umoyo huo kwamba eti mchezaji atoke kwetu sisi alafu tukamuongelee mazuri. Lazima tutatengeneza propaganda kile na propaganda, lakini uhalisia utabaki, ubora wake utabaki pale pale. Na kawaida wachezaji wakubwa kuja kutoka, yani wakija katika ligi zetu ya Tanzania wanatamani wacheze vilabu vyote viwili, watengeneze fan page kote. Nadhani hata Zimbwe Junior, JR Shabalala umemuona akacheza Simba akatumikia miaka mingi, lakini kaenda kule Yanga kaenda kutengeneza fan page nyingine. Kwa hiyo ile ni kujitengeneza kwamba nimecheza vilabu vyote vikubwa vya Tanzania. Tumemuona Bernard Morrison BMC kacheza Yanga akaja Simba akarudi Yanga. Je, kipindi anakuja Simba mashabiki wa Yanga waliongea nini? Walimuita chizi, walimuita mwizi wa magari South Africa, akarudi akampokea. Haruna Niyonzima akatoka Yanga akaja Simba, akarudi tena Yanga. Kipindi anakuja alimchomea hadi jezi moto Yanga, lakini ameoda amempokea. Ni vitu vya kawaida. Usishangae Chama kipindi kuondoka kuitwa Chiba, kuitwa mzee, kuita nani, lakini ukweli utabaki kwenye uhalisia. Chama ni mchezaji mzuri, ni mchezaji bora.
Unataka kuniambia yale maneno ambayo mlikuwa mnazungumza Mandala alikuwa kama hasira tu upande wenu?
Sio hasira, propaganda zile. Zile ni propaganda. Huwezi mchezaji akatoka kwenye timu yetu tuache kumzungumza, tumzungumze vizuri. Haiwezekani. Hata unamwona mchezaji mbaya ule wa Yanga ule akija Simba sema mchezaji wetu tutamzungumza na tutampamba. Kibabage sasa tunampamba sisi. Japo tunazungumza vibaya, kisa tunampamba. Yanga walipata mchukue nani sasa watampamba, hata mchukue Kiwete mchezaji watampamba. Hiyo kawaida vilabu, kwa sababu ni mchezaji wa kwetu tutamsema. Ni wa kwetu tutamsema. Kwa hiyo Clatous Chota Chama Mama Lusaka, kwanza niwapongeze viongozi wa Simba. Mmoja wapo kabla viongozi kumrudisha Chama, mimi nadhani hata baadhi ya watu, hata huyu Fabi mwenyewe anajua, nilifanyaga interview hapo kaburi moja, nilitamani Chama arudi aje acheze namba 10 kwa jicho la ufundi, unajua, ili tuone kwamba kweli taasisi inafanya vipi kazi yake. Ndio kwa mara ya kwanza naunga mkono taasisi za Simba kufanya maamuzi sahihi. Taasisi iangalie tunafanya hili jambo, je, tunafurahisha watu au tunawakasirisha watu? Taasisi lazima ifanye jambo kwa maslahi ya taasisi ili mwendo wa taasisi uende sawa, haufanyi kwa ajili ya kufurahisha watu. Nadhani hata hayati John Pombe Magufuli kuna baadhi ya vitu kwa nafasi kwa ajili ya kufurahisha watu, alikuwa anafanya kwa sababu ya nchi ifanye nini. Kwa hiyo wewe utategemea utafurahi au utakasirika, lakini kitu kimefanya nini? Ndio Simba kumrudisha Chama, taasisi imefanya kazi yake kwa kuamini kwamba kumrudisha Chama ni jambo sahihi, timu itafanya vizuri. Kwa hiyo wewe ukasirike, ufurahi, taasisi ishafanya kazi yake. Umeelewa vizuri? Na sisi kidogo tu wenye elimu ya mpira, labda mambo ya ukocha sasa, mambo ya vyeti.
Mambo ya vyeti hapo.
Sisi wenye elimu ya mpira ndio maana tulianza kumzungumza Chama kabla uongozi wa Simba haujafanya maamuzi sahihi. Na ukiona wewe unazungumza kitu afu klabu inafuata, jua una kitu.
Una maono.
Yaani ukijiona unachokisema klabu kinafuata. Mimi kipindi namzungumza Chama arudi, watu wengi walikuwa wanaenda tofauti na mawazo na mimi, walikuwa wanaona mtu wa ajabu. Lakini jicho langu mimi nilioangalia mimi nimeliona kwa jicho langu la kawaida. Nikasema kwa mapungufu tukopo nayo Simba, ukitoa utawala, ukitoa uongozi, Simba tuna shida ya nini? Ya namba 10. Clatous Chota Chama Mamba Lusaka namba 10 lazima arudi Simba. Dunia nzima, narudia, dunia nzima yote namba 10 wapo wawili tu, Chama na Messi. Wawili. Je, Simba tutamweza Messi?
Lakini sasa Mandala,
Ngoja, dunia nzima namba 10 wapo wawili, Chama na Messi. Tutamweza Messi?
Hatumwezi.
Kwa nini Chama asirudi?
Lakini Mandala, kama tunakumbuka, unajua mtu aliyotengeneza legacy sehemu akafanya mambo makubwa sana kule ufalme wake ambao utengeneza ndani ya Simba.
Hiyo ni akili yake yeye. Sasa hapo lazima iko kitu atakijua kwamba nilishaenda huku na maneno nimeongea, kwa lazima nitengeneze ufalme wangu niaminike, kwa sababu Chama anaporudi anakuonyesha kiwango kikubwa ndio anapozidi kuaminika zaidi.
Na hapo hapo anapofeli watu wataanza tulisemaje, sisi ni na nini, umeelewa? Kwa hiyo ni kazi kwake yeye kuitengeneza legacy yake tena ya Ya.
Ili endelee. Lakini
Kitu cha ajabu nitachokiongea, lakini ndio uhalisia. Yanga kakalia kutikavu.
Yanga Unamaanisha nini?
kakalia kutikavu. Kwa mahesabu ya mpira, statistical data football, hesabu za mpira sasa. Hapo kutumia mambo ya atom, mambo ya empirical formula, kutumia mambo ya mifumo, Yanga kakalia kutikavu kwa sababu Yanga zile pointi nne ataganda nazo vile vile nne zinaganda hivi kama movie.
Zile nne.
Kama ile nyimbo ya ganda zinaganda hizo nne. Zile nne zinaganda.
Pale hutaki kuwagandua wewe.
Zinaganda zile pointi nne. Akienda kule anapigwa, akirudi hapa anapigwa na huyo, alafu akienda kufuata FAR Rabat anapigwa, akija hapa anasare, ataongeza pointi moja.
Kwa hiyo atoboi. Atoboi kwenye ile
Hawezi kuvuka kwenye hili kundi. Yanga hawezi kuvuka.
Ahadi Mandala.
Yanga hawezi kuvuka. Ukipiga statistical football, ukipiga mathematical and science of football, Yanga hawezi kuvuka. Nisikilize wewe Fabi, nyamaza. Fabi, mimi nakujua, nyamaza. Fabi, mimi nakujua, nyamaza. Akienda kule anapigwa na Mwarabu Nesho. Akirudi hapa anapigwa, akienda FAR Rabat anapigwa, mechi ya mwisho anasare, anakuwa na pointi 5. Hawezi kuvuka. Yanga hawezi kuvuka.
Akivuka.
Akivuka.
Kudu labda za Mungu tu zitokee, labda watu wafanye maombi nchi nzima. Nchi nzima kama itatokea.
Hawajafanya.
Yanga hawezi kuvuka. Fabi, mimi nakwambia, nisikiza mimi Fabi, mimi mpira naujua. Mimi ni mtu wa football, naelewa mpira. Yanga hawezi kuvuka.
Akivuka.
Avuke ndo wapi? Kwa nini? Yaani avuke kwa nini? Hawezi.
Akivuka toa ahadi Mandala.
Yanga hawezi kuvuka.
Toa Mandala. Ubaye
Mimi shehe, sikiliza, mimi ni shehe. Sisi watu wa kamari. Siwezi mimi kubeti. Lakini nachokwambia nina uhakika nacho.
Na usajili wa dirisha dogo ambao wameufanya, wasivuke kweli?
Yanga havuki. Yanga hawezi kuvuka. Fabi huyu mimi namjua huyu Fabi. Atakatubishane tu bure hapa. Fabi mimi namjua huyu.
Ina Allan Okello sasa hivi.
Allan Okello ni mchezaji wa kawaida.
Mandala, uwekwa hivi kama si Yanga akiwafunga si na majezi, si nini.
Sikiliza.
Toa ahadi na leo.
Sikiliza. Sikiliza. Yanga hawezi kuvuka katika lile kundi. Nishakupigia mahesabu ya mpira, mathematical football.
Kavuka.
Haraka haraka hiyo.
Yanga hawezi kuvuka. Si yani msilete maiki, msilete tu maiki zenu.
Tusije kuona.
Ah, msije.
Sasa Mandala wewe, watu bila kuona wafurahi bwana.
Msije, nitaacha mpira. Yanga avuke.
Hapo sasa
Akivuka.
Nafanya hivi yani, mpira basi.
Kwa hiyo tukija hapo utakuwa umekaa tu.
Ah, sipokei simu nakata. Yaani ukipiga simu Mandala nakata.
Ukiojiwa, Ukiojiwa.
Sitaki. Sitaki. Mnyoji na sitaki, sishakataa nimegoma.
Aha, ndo ahadi yako.
Eh, ahadi yangu.
Lakini sajili ambazo zimefanywa na Yanga hazikutishi.
Okello wapo kama 100 Tanzania hapa. Morris Ibrahim sasa na Okello 9. Yule Morris Ibrahim unamuona. Kibu Okello 12. Umeelewa vizuri? Depu si Depu. Selemani Mwalimu unamuona sasa na Depu 9.
Huyu Selemani Mwalimu.
Depu wala si Depu awe 9.
Wale wanamtaka
Sijui nani anaitwa nani. 9 wawepo. Risiti za Ekua wamezipoteza. Fabi kapoteza risiti za Ekua. Fabi huyu aliambiwa na Rafael kwamba Ekua akija tutamsahau Aziz Ki. Huyu kaambiwa. Muulize risiti iko wapi? Kapoteza.
Fabi, risiti iko wapi?
Tunaomba risiti. Fabi, risiti unayo?
Jibu ya chama.
Ah, yani ya chama anaweza kutunza. Ya Ekua hajatunza. Tumeambiwa yule kiungo wao Barakonte. Tutamsahau Aucho. Risiti unayo?
Damaro yupo.
Kiko wapi?
Damaro.
Kiko wapi? Sasa mimi ndio naogopa kuweka ahadi kuhusu Yanga hivyo. Kwa maana wenyewe wana risiti kibao wanashindwa kuzirudisha.
Toa ahadi wewe.
Nishakwambia Yanga akivuka masuala ya mpira mimi
Rudia Mandala.
Nishakupigia statistical football. Yanga nimekupigia logarithm and set of football nimekupigia Yanga hawezi kuvuka.
Akivuka.
Nishakwambia mimi masuala ya mpira mniache msinifuate.
Tusikuoje kabisa.
Sitaki na jezi sivai zote.
Hamna, hamna kesho Mandala.
Za Simba sivai zote.
Hamna, hamna kesho.
Yanga kesho anakula goli 5.
Ah, Mandala.
Akija naye hapa anakula goli 4. Anaenda kule kwao kwa FAR Rabat anakufa 5. Yanga ndio timu itakuja kutia aibu Tanzania. Aibu, tujiandae kwa aibu.
Chuma tano.
Aibu itapigwa kule 5 4 5 goli 14. Mechi 3. 5 4 5. Tujiandae kwa aibu. Msipeleke kamera zenu.
Mandala kesho hii Mandala.
Tutakufuata popote ulipo.
Kamera usipeleke. Mwarabu ashavurugwa kakosa ubingwa kule national. Kwa sababu unapongelea Misri ndio unaongelea national. Wale wa Misri wanaokosa waliotolewa wale wana hasira za kuzimaliza kwa Yanga.
Hapo ni amani hapo.
Sha, tunafanya sha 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 goli 5. Aibu. Huyu Vabi atafute pa kuweka sura yake. Asa shabiki wa Yanga tunakujua. Risiti za Simba anazipoteza, za Yanga anazo. Yaani za Simba risiti zote sisi anazo kazihifadhi kwenye draw. Za Yanga hana, yekuwa hana hapo.
Tuendelee na hili hapo. Tuendelee na hili hapo. Mnaendelea kwenye mchezo dhidi ya Esperance de Tunis. Kwa namna sajili zilizofanya kwenye dirisha dogo, una matumaini ya kwenda kupata ushindi ugenini?
Ndio maana kumrudisha Clatous Chota Chama. Chama alivyofika tu kwanza akawaita wachezaji wenzake wote. Akafungua mechi za ya Simba na zile za zamani zile.
Kane.
Ukana sijui na nani zile zote, akawa anaonyesha huku Chama machozi anamtoka. Analia. Anaambia sisi kwa tunacheza hivi. Kwa nini mnaikosea Simba? Chama analia. Soa, hebu angalia. Chama akarudi Simba kwa machungu, klabu yake imenyanyaswa. Na yeye ana uwezo wa kuisaidia Simba. Kwa hiyo kakaa na wachezaji wenzake masaa 7. Soa amemwomba msamaha Chama, wote wamemwomba msamaha Chama. Chama kipindi anasafiri anaenda Tunisia. Mpaka sasa hivi kaongea maneno hayo, ali aongei, yaani kanyamaza kama bubu. Anakwambia mguu ndio utaongea, sio mimi. Chama.
Haongei. Kabubu.
Mimi siongei.
Vipi?
Mguu. Yaani ukimwongelesha, si Chama anakuonyesha mguu hivi.
Vipi Chama?
Mguu anakuonyesha. Chama si anakuonyesha mguu. Anasema naenda mimi kuikomboa Simba. Chama mpaka sasa hivi anaamini Simba imetekwa.
Simba Yeye ndio mkombozi.
imetekwa, anachoamini yeye. Yeye ndio mkombozi, ndio imani yake inavyompa. Kwa hiyo Chama karudi Simba kwa mengi. Sio kwa mshahara. Kwanza kakataa mshahara wa mwezi huu, kasema sitaki mshahara. Hataki.
Mpaka wanatufunga kamba.
Kasema mimi sitaki mshahara. Niacheni mimi kwanza nikapambanie Simba yangu. Ikishaka kwenye mstari ni kila mshahara najua nakula huko nimetulia. Siwezi mimi kula mshahara wa Simba huku Simba imetekwa. Shabalala. Shabalala mdake ukifika atarudi. Sikaenda kuchukua naye pension.
Kama ilivyoenda Chama.
Akienda kuna hela, kuna sehemu kuna hela za bure.
Kwa hiyo kumbe siku hizi watu wabidi utoke
Kuna hela za bure zipo, kuna sehemu hazina kazi. Wewe wenzako wanaenda wanachukua hela kule, hebu stukeni na nyinyi. Wewe ujifikirii tu hela za bure. Chama kipindi anaondoka huku kaambiwa kule kuna milioni 900, sio milioni ngapi? Mwaka mmoja milioni 900, mshahara kwa mwezi milioni 70. Sikaenda kuchukua hela bure karudi nyumbani.
Kwa hiyo yeye bwana
Shabalala muda wote nyumbani anarudi. Mzigo wake akishamaliza akiunganisha miezi hii akijumlisha ile anazopewa, asema ajifanya mimi Yanga damu, mimi Yanga, ngoja sasa malize miaka yake. Shabalala is back home.
Ninyi mtampokea kwa mikono.
Kama kawaida. Sasa kama mtu kaenda kutafuta kuchukua hela kwa mtu simpokee akirudi. Wewe unaamini Shabalala Yanga kwa akili yako?
So kazini tu pale.
Pale kazi. Hata mimi nampongeza hapo kazini.
Tumezungumza mengi sana, lolote ile la kuzungumza na mashabiki wengine wa Simba.
Mashabiki wa Simba tusikate tamaa. Tena ikiwezekana tuliokata tamaa na kumsema vibaya Chama kurudi. Mimi nawasihi mashabiki wenzangu. Ni muda wa kuandika mabango ya msamaha. Chama anaenda kufanya balaa kule. Akishamtia kule goli 4, tunaenda pale airport kwenda kumpokea Chama na mabango huku tunalia na kumuomba msamaha.
Muko hapa.
Sisi hapa mashabiki tujiandae kutengeneza mabango ya kwenda kumuomba msamaha Chama Clatous Mwamba Lusaka. Chama is back, the revolution of football
Tanzania.
Ya Chama wa Clatous mwenyewe. Poa.